Nane Nane ya mwaka 2024 ambayo inafanyika kwa kanda ya mashariki inafanyika mkoani Morogoro. Tukiwa na sisi kama washiriki tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba kwanza tuna wajasiriamali, tumepeleka wajasiriamali ambao wana bidhaa mbalimbali. Wajasiriamali hawa wana bidhaa za, wana samaki wakavu, wana samaki wabichi, wana dagaa, wana dagaa aina zote, wamekaangwa, dagaa wakavu, ambao tunasema dagaa nyama wanaita huko, ni wale dagaa waliochemshwa wakati wa chumvi. Lakini pia mbali na hapo tumepeleka mwani. Zao la mwani pia ni zao ambalo linalimwa kwa wingi sana na linalimwa baharini. Mwani upo pale na mwani huu una bidhaa mbalimbali zitokanazo na mwani. Kuna sabuni, kuna mafuta, kuna lotions, vyote hivi viko vinapatikana katika, kuna unga wa mwani pia utakuwa unapatikana katika banda letu. Lakini bila kuwa nyuma katika kuhamasisha zaidi uchumi huu wa bluu, kwa kumtumia huyu mkulima wetu au mfugaji wetu majongoo bahari ndugu Waziri Mpogo, tumeweza kupata majongoo bahari na pamoja na kaa tutakuwa nao pale katika banda letu. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba tunawaonyesha watu kwamba Mafia tunafanya na tunafanya katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha kweli kweli swala zima la uchumi wa bluu. Katika kuhakikisha kwamba fursa hii ya ufugaji wa majongoo bahari halmashauri ya wilaya Mafia ni kubwa sana, kwa sababu ndio tumeanza. Sasa isiishie tu kwa watu wa Mafia. Tunahamasisha watu wengi sasa waje kuwekeza. Tunahitaji watu kama ni mmoja mmoja au makampuni waje kuwekeza, kwa sababu tuna uhakika mwisho wa siku tutafaidika wote. Wakija kuwekeza tutafaidika wote, wao watafaidika, lakini tutaongeza pia pato la halmashauri, lakini pia tutaongeza pato la taifa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya wilaya ya Mafia tunawaalika katika maonesho haya, tunawaalika na pia tunatoa elimu, lakini tunawapa fursa wananchi wote Tanzania ya kwamba ufugaji wa majongoo bahari ni fursa kubwa sana ambayo ipo katika halmashauri ya wilaya ya Mafia. Tunahamasisha ufugaji wa majongoo bahari na tunasema kwamba kampuni ya Mpogo, na hapa mbele yako unaona ndio mzee Mpogo mwenyewe ndio amekuwa champion, amekuwa mbele kabisa kuanzisha shughuli hii ya ufugaji wa majongoo bahari. Na hivi unavyoona hapa mbele yako, haya ni majongoo bahari ambayo ndio tunaondoka nayo sasa, tunayachukua tunakwenda nayo Morogoro kwenye Nane Nane. Na hiyo sasa nichukue fursa hii kusema kwamba kwa wale ambao hamjaona majongoo bahari, msikose kuja, njooni katika banda la halmashauri ya wilaya ya Mafia. Uliza mtu yeyote pale Morogoro, banda la halmashauri ya wilaya ya Mafia liko wapi? Utafika, utaona majongoo bahari, utaelezewa vizuri sana fursa zilizopo katika ufugaji wa majongoo bahari, na hivyo mwisho wa siku tutakukaribisha uje kama mwekezaji, uungane na wawekezaji wenzako ambao tayari tunao, na haya ni mavuno tayari wameanza kuvuna. Karibuni sana, nawakaribisha banda la halmashauri ya wilaya ya Mafia.
Kwanza Dr. Sele, natoa shukrani nyingi sana na idara yako kwa ujumla na wizara kwa ujumla. Unipelekee shukrani zangu kwa Dr. Hamisi Nikuli, katibu mkuu wa wizara yetu na waziri wetu mchapakazi. Kwa hiyo karibu sana na nashukuru kwa kunithamini kampuni yangu. Kuna wafugaji wengi, lakini umeona kwamba jongoo zangu ziende Morogoro zikapasue anga. Mafia tupasue anga kwa kupitia uchumi wa bluu kama vile anavyosisitiza Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nakabidhi jongoo kwa mkuu wa idara yetu ya uvuvi. Kwa hiyo nakutakieni safari njema na mafanikio mema katika tasnia nzima ya uvunaji jongoo bahari na tasnia nzima ya kazi ya kuendeleza uchumi wetu wa buluu kama vile kauli mbiu ya Mama Samia Hassan. Kazi iendelee.
Majina naitwa Salumu Alawi Salumu, ni mfanyakazi wa kampuni ya Mzee Mpogo hapa Mfuluni. Mimi usemi wangu kiufupi kwamba tunashukuru sana kwa kupata kuja kuchukuliwa jongoo zetu hapa kwa maonyesho ya Nane Nane, lakini kiufupi zaidi kwamba sisi ndo tunaoshughulika kuwalinda. Tupo kwenye kampuni ya huyu bwana na tunafanya kazi hapa, lakini kwa maelezo zaidi tulishazungumza toka huko tulipotokea, lakini tunashukuru kwa serikali na kwa viongozi wa wilaya ya Mafia kushirikiana nao na kuchaguliwa katika kampuni yetu kuonyesha jongoo hizi katika Nane Nane. Kwa hiyo kiufupi zaidi mimi nashukuru.
Na nawatakia kila la heri.
Na kampuni ya Mzee Mpogo Ranch Limited, na pia tunaishukuru halmashauri ya wilaya kuweza kuiteua bidhaa yetu aina ya majongoo kuweza kwenda kuipeleka katika Nane Nane, na pia kwamba isiwe tu ni katika hii Nane Nane ambayo tunaizungumzia ya mwezi wa 8, na pia na ikiwepo na vingine katika maonyesho mengine, basi iweze kuwa wameweza kutegua bidhaa zetu na kuwezekana kwenda kuonyesha. Na pia ikiwa hata kama mfano yake Mafia, kwamba kuna baadhi ya watu wengine hapa hapa ndani yake hawajui jongoo, aina ya jongoo bahari, bali wanawasikia lakini hawawatambui. Kwa hiyo inahitaji nao pia tuwaonyeshe ili waweze kujua kwamba jongoo bahari ni aina gani. Umeona? Na pia na mimi nikiwa nisimama hapa nimeweza kuwa nawakilisha walinzi wenzangu ambayo kwamba tukiwa katika hali ambayo ya kuishukuru halmashauri ya wilaya katika kazi kubwa na roho kubwa ya upendo kuwezekana kwenda kuonyesha bidhaa zetu kule jongoo bahari, na pia nawatakia kila la heri.